Nimekuja nataka hela. Mwanangu anaumwa. Tena mwanangu anaumwa, ana hali mbaya vibaya mno. Nishaenda hospitali, polisi. Na pale nilipo nitakaenda kwa mwenyekiti nijue mwanangu atapona pona vipi. Nimetumia hela kibao kwa kumuuguza mwanangu. Hivi ingekuwa mwanao wewe ungekubali? Ingekuwa mwanao wewe ungekubali? Kwa hiyo ninachokitaka mimi ni hela baba. Nimetumia laki hizi.
Kwanza nikupongeze kwa maamuzi mazuri uliyoyachukua, yani umefanya maamuzi mazuri sana na ya busara ambayo inatakiwa ifanywe hivyo au iwe hivyo. Kwenda katika chombo cha usalama alafu kutoka katika chombo cha usalama kuja kwangu mimi mtu husika ambaye ninamlea huyo kijana au ambaye naishi na huyo kijana, kiukweli ni maamuzi mazuri sana. Sasa hayo maamuzi mazuri basi yaendeleze kuwa mazuri hivyo hivyo. Sijui umenielewa? Ungekaa ukatulia kwanza tukalijadili hili swala kwa sababu la watoto wetu waliofanya matatizo haya. Afu unajua michezo ya watoto ilivyo, ni katika michezo tu imetokea hiyo, wala sio mambo mabaya sana hivyo kufikishana mbali. Tulia basi kwa utulivu, tulizungumze tulimalize bwana na wewe.
Sikiliza wewe, ninachotaka mimi nataka hela. Nishatumia laki hizi 4. Kwa hiyo wewe unaleta ngonjera zako mimi sio zielewe. Unaongea ile hivi, ingekuwa mwanao wewe ungekubali?
Samahani sana, tena samahani sana shemeji yangu kwa kupotezea muda wako. Nimekuita hapa na jambo nataka nikueleze. Hivi mwenzako ananichukuliaje au ananionaje? Sawa, sikatai, nina madhaifu yangu, nina matatizo yangu, lakini imekuwa madhaifu yangu na matatizo yangu ndio fimbo ya kunichapia mimi. Kila ninalosema, kila ninalofanya kwake yeye si kitu. Kwa nini mimi? Nimekosea wapi mimi?
Nimekusikia vizuri sana na nimekuelewa shemeji yangu. Nimekuelewa vizuri tu. Hivi huyu Charada ndo amekuwa na tabia za ovyo ovyo kiasi hicho siku hizi? Pasi na shaka ondoa hofu, jambo limefika mahali pake. Mimi namudu vizuri tu Charada.
Alafu mama kaa na kujua hapo unaongea na mtu mbaya, usione nikaongea kwa hekima kucheka cheka. Mama mimi ni mbaya, ni mbaya. Tukiachana na hilo la ubaya, pesa yako nitakupa, lakini sasa hivi sina hata sumni.
Ha! Mtu mbaya, mtu mbaya, mwanangu anaumwa, mwanangu hali yake mbaya. Nimeshampeleka hospitali, kila sehemu nimempeleka, mwanangu hali yake ni zofu hali, anaumwa. Ninachotaka mimi ni hela baba.
Hapo kwenye 400,000 kwanza bwana umenipiga mwenzangu jamani. Unataka unikomoe hivi hivi? Haya 400,000 matumizi ya namna gani hospitali ya vipi hiyo 400,000 jamani? Hebu tuangalie kwanza hili la mtoto kupata matatizo, tumtibie kwanza mtoto akishakaa sawa sawa ndio unikomoe. Usinikomoe kabla mtoto hajapata huduma. Hakuna huduma ya 400,000 hapa, haizidi hata 20,000 jamani. Tuachane na hilo kwa muda huu, mimi pesa sina bwana, wewe nenda tu kwanza hata jioni.
Pesa huna? Sikiliza wewe masharubu. Ninachotaka mimi ni hela. Bila hivyo mimi nenda zangu polisi.
Baba, sasa tulia basi. Hama polisi ya nini tena vitu jamani na iwe. Tulia nikuletee pesa yako. Wewe una tabu sana wewe.
Ha? Kwa hiyo kumbe pesa unayo ndani unanikausha mate mimi. Fanya ulete hela yangu. Kwa nini unakuwepo hivyo? Mtoto wako mjeuri, lipeni hela. Kwa nini wewe itakuwa umemtuma mwanao wewe? Mwanao umemtuma ili amuue na Mwenyezi Mungu yupo wala hafi. Toa hela hiyo. Na wala wako lete hela kidogo humo ndani. Hela mnazo sijui mmezipata wapi zile za majini? Mnakaza toa hela baba, mimi niende ni mwanangu hospitali.
Nimezama, sitoki, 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 sitoki.
Tamuita, tutaliongea, litapita kama mengine shemeji yangu.
Sawa, nitashukuru sana kwa hilo. Maana kwenye hii dunia hakuna asiyopenda amani ya Mungu. Kuna watu walipigana vita, baadhi yao walitaka amani na wengine wakataka ushindi. Ila katika hii dunia bila amani hakuna chochote kitakachofanyika. Mimi niko pamoja na wale waliotaka amani, maana amani ndio kila kitu.
Ah, mama Charada, mbona una maneno matamu kiasi hicho? Ulikuwa mwanasiasa nini au mtunzi wa mashairi shemeji yangu?
Hamna, kawaida tu.
Haya bwana shemeji, wewe wai, mimi hili nitalishughulikia na litapita kama mengine na kuahidi.
Sawa, vipi yule mtoto ameelewa somo au bado?
Ah, bado bwana, si unajua kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Ataelewa naamini.
Basi sawa.
Haya shemu.
Wewe. Yaani siku hizi itakuwa huendi kwa ndugu yoyote. Utakaa hapa hapa ndani. Wewe unakwenda kunitia aibu wewe. Wewe sinaongea na wewe.
Mama, kama nilivyokuambia mimi sikumjibu kwa ubaya. Nilikuwa nimechoka.
Lakini mama, sijagombana kwa ubaya. Urefu ndo unakudanganya huo. Hivi umenisahau eh? Unajifanya unajua kupanga maneno kama fundi cherehani. Unataka kusema umesingiziwa? Dada yako anaweza kusingizia wewe? Huyo mpuuzi mwenzako yuko wapi?
Tangia nimerudi sijamuona.
Nyie naona mnataka kuniua. Ah! Nimemnunulia begi, begi kienda kulihonga. Kweli jamani? Mtaniua. Eti mimi sijamuona tokea nirudi. Wewe na Juma, wewe acha kumuona Juma wewe. Wapuuzi wakubwa. Mnataka kuniua na pressure.
Karibu binti mzuri.
Asante. Naona leo umeniwahi sehemu ambayo inanipa faraja sana hapo ulimwenguni.
Samahani kama itakuwa nimekuja kwenye eneo ambayo sio mahususi kwa ajili yangu.
Amna, sina maana hiyo. Mi nimesema tu, maana mi mwenyewe sio mmiliki wa ile eneo wala sihusiki. Haya, za masiku.
Salama. Mimi ni mzima kama paja la kuku tu la kuchoma. Sijui wewe.
Mi namshukuru alikuwepo hapo juu, maana nipo good Januari mpaka Disemba.
Wewe upo gudi. Ingekuwa upo gudi, usingekuja kwenye mahakama ya machozi.
Kivipi?
Tuachane na hayo. Mimi napenda ukifurahi. Hebu tabasamu kidogo. Leo nimepanga kukuimbia nyimbo nzuri itakayokufurahisha. Nilibisha, nilibisha, mama aliponambia, nikipenda jeuri kwisha, leo nayashuhudia. Hayapiti madakika, simu sijampigia, yani siri kupitisha, sauti nsiposikia. Tuachane na hayo. Siku nyingine tukikutana, nitakuimbia tena. Bye.
Bye.
I'm addicted, mimi kwako sijiwezi, kibudu nimeded, hubani na enjoy raha. Makopa malava hodari ni wewe, changanya madawa nichanganyikiwe, haitowezekana niwe mbali na wewe, nakutenda wena hautonyanyasika, moyoni mwangu upo wewe. Ringa deka deka, jiachie uko mwenyewe, nimeganda kama ruba. Sitoki, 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 sitoki.
Acharada, mwanamke usiyemfahamu ni sawasawa na sahani ya chakula uikutayo porini. Hauwezi kukila chakula hicho, kwa maana hujui ni nani amekipika wala nani amekiandaa pale porini. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwenye mapenzi. Mwanamke usiyemthamini na kumjali ndiye anayekupenda kwa dhati, ila yule unayempenda wewe, kuna mwingine naye anampenda, naye hapendwi.
Ndugu yangu, umeongea sana na nimekusikiliza kwa umakini sana. Hebu naomba unidadavulie, una maana gani kuzungumza kama hivi? Usiwe kama Celeste Bruno.
Kama huna D2 au hujasoma Cuba, huwezi kunielewa ninachokimaanisha ndugu yangu.
Maana tumepanda basi moja tunaelekea Dar, lakini tulivyofika katikati ya safari, wewe unataka kwenda Chalinze, mimi ni Bagamoyo. Sisi maana yake sasa, maana yake nini?
Maana yangu ni hivi. Salama shemu.
Tutaongea vizuri. Acha mimi niende.
Mbona sijakuelewa?
Utanielewa?
Wangapi waropiga almasi teke wakijua sandali? Wangapi warobaki mioyoni wapweke kwa kumkosa tajiri? Kwa nini kwenye penzi lako napata dhohali?
Mjomba. Mjomba, nimewahi.
Hey, kula laki zako. Yaani unaacha nazalilika namna inu. Tata sasa namna inu kama yena nayo hivi. Kemkwezi mnyama. Unaacha nazalilika katika jamii. Yaani mademu wadogo wadogo wanakuja kunitukana kunizalilisha hadharani. Sasa hivi naitwa majina kibao huko mitaani, hangi mtoto hangi analea malezi mabaya, amemfundisha mtoto wake vibaya. Naonekana analea malezi mabaya. Sikulei vizuri wewe. Wewe sikulei vizuri. Kuna kitu gani ambacho ni cha maadili mazuri ambacho sijakupatia wewe? Kwa taarifa yako hapa hauli wala haugusi. Ndo ule msemo wa babu yangu anasemaga hemli wala hempati. Sasa ndio hapa leo hemli wala hempati au heuli wala heupati. Hugusi wala hulambi. Na kama mwanamume jaribu kukata hii chapati uone nitakavyokupiga kelebu ya mdomo. Shuwaini zako wewe. Yaani unakanyaga watoto watu mko mitaani. Unajifanya siku hizi ushakuwa bondia, sasa hivi ushakuwa shujaa, ushakuwa mwanamume gaidi, mwanamume ngangari. Una ushujaa gani wewe? Ushujaa huo umeutolea sehemu gani? Unajua kupiga watu mangumi sana, hani pige mimi basi uniue. Nipige mimi basi uniue nifariki duniani.
Amna anko. Wala sikumpiga na matatizo yake ya kibinafsi.
Sasa hayo matatizo binafsi ndio kitu ambacho hakitakiwi katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Au huo ubinafsi hatuutaki katika hii Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Nenda kamle huyo huyo mtoto uliomkanyaga mangumi na kumkanyaga na kumtitifua hadi ukataka kumtoa mavi katika pua, hangi pua ni huko. Kamle huyo huyo. Hapa kwangu hauli wala haugusi. Na nitakukanyaga, nitakudobo kwange mkudobo kwa mkuzege mkufenua. Haya! Ondoa umaleli hapa. Choma ndani. Nimesema chapa hapa. Uje hande zangu mgimbaye hivi. Na utakoma sana mwaka huu. Ekandeika kihudi chani umaimiani ekana nayo. Alo.
Kwanza habari yako.
Salama, vipi mzima?
Nitangulize samahani sana kwa kuja sehemu yako tulivu ambayo umetulia mwenyewe tuli kama maji ya ngodi. Samahani sana kwa usumbufu. Mimi hunijui wala hunifahamu, na vile vile wewe sikujui pia pengine wala sikufahamu. Lakini kwa kuti wewe ni mbwanga mwenzangu au kwa kuti wewe ni mwanamume mwenzangu, huwa sisi wanaume tuna tabia kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe wanaume kwanza. Mwanamume mwenzake ni mwanamume. Unaponisaidia mimi mwanamume mwenzako au unapokusaidia wewe mwanamume mwenzangu, ndivyo hata mwanamke sasa anaweza kuja kutusaidia sisi. Tuanze kusaidiana kwanza wenyewe kwa wenyewe sisi wabwanga au wahoshi au wanaume. Yaani kama tunakataana sisi wenyewe wanaume, basi hata mwanamke hawezi kutupa msaada. Tunalifahamu hilo. Kwa sisi wote ni shababi ngangali. Na shida moja nataka unisaidie ambayo ni muhimu sana. Siku kadhaa zilizopita au hapo awali, tofauti na siku ya leo ni hapo awali, katika pitapita yangu huku na kule, katika kuondeza kwangu riziki, basi nikakutana na mndele mmoja mzuri sana. Nikakumbana naye mwili kwa mwili, yani hulap. Usichoamini mwanangu. Alafu kama unavyojua sisi masela tukikutanaga na mademu tukigongana nao kwenye mwili. Nicheke kwa furaha mimi. Sasa bwana, tekane na hilo kwanza. Wakati pale tunagongana mwili kwa mwili au tunakumbana mwili kwa mwili, kuna baadhi ya zile sehemu zangu za ulijali zikacheza kidogo, hey, yani zika vibrate. Ndipo pale pale nikaanza kuona sasa mimi nimejenga upendo kwa yule mndele, usichoamini mwanangu. Na yule mndele pia na yeye amejenga upendo na mimi, kama unavyoniona na huu shalobalo wangu, kuna mndele gani ambaye anaweza kunikataa? Jibu hakuna. Kwa hiyo na yeye akajenga upendo na mimi, lakini sasa sijapata wasaha kukutana naye kwenda kumwambia chochote. Ndipo hapo nilipokaa nikaskuti, nikawaza, nikawazua, nikapata majibu, nikatia tiki katika halmashauri yangu ya mtu au ya kichwa. Nikasema nifanye hivi, nimpelekee ujumbe. Na ndio hapo niliposema nitafute mtu anipe msaada kwa kitu kimoja. Kitu kimoja. Mimi bwana, nataka uniandikie barua. Barua ya mapenzi. Kwanza mwenzako kusoma sijui wala sijui kuandika hapa nilipo.
Hebu ngoja kwanza. Barua mbona sana ni mambo ya kizamani sana haya? Ama unataka tumwandikie posa? Ama ni barua ya uchumba? Ama ni ya kimapenzi tu ya kawaida unataka tumwandikie?
Sasa huo uzamani ambao nyinyi mnaukataa ndio kitu pekee na kitu muhimu ambacho tukikizingatia kitadumisha mila na tamaduni zetu za Kitanzania au hata za Kiafrika. Unajua, kukataa ule uzamani ndio kitu pekee ambacho kimepelekea mmong'onyoko wa maadili makubwa sana nchini kwetu. Kwa hivyo andika hiyo barua, mimi nimpelekee huyu binti wangu, alafu hayo mengine tutakuja kuyazungumza hapo baadaye, lakini andika kwanza hiyo barua.
Maneno gani? Twende mzee wangu.
Hapo andika salamu baada ya salamu.
Salamu ama baada ya salamu.
Kwako ewe mpenzi, my love, my husband, dash dash.
Kwako wewe mpenzi, mpenzi na dash dash. Nine dash dash.
Nikinywa maji na kuona kwenye glass.
Nikinywa.
Ukapita mademu bwana haraka haraka.
Hauso wazi. Kunywa maji na kuona kwenye glass.
Kwenye glass. Hata ndani ya moyoni mwangu ukiufungua umekaa wewe na kiti chako tuli.
Hata ndani ya moyo wangu umekaa wewe na kiti chako tuli.
Mimi naona hapo mmemaliza. Usije kuongeza neno lako hata moja.
Siongezi, mimi nakusikiliza wewe tu najua.
Hayo hayo. Hayo hayo anamaliza huyu leo.
Barua yako hii hapa. Shamaliza. Sasa nakupelekea mimi au unapeleka wewe mwenyewe?
Hii barua nitapeleka mwenyewe. Hii barua wewe, shida yangu alikuwa ni kuniandikia ili ukamilishe ujumbe ambao umeandikwa, alafu mambo mengine hapo niachie mwenyewe. Si umeandika vile vile ambavyo nimekuelekeza?
Vile vile ambavyo umenielekeza. Yaani sijakosea hata kitu chochote.
Basi wewe tulia tuli kama maji ya ngodi, usikilizie barua yangu utakapopata manani hii.
Ila wazee nyinyi mna taabu sana wazee wa zamani. Yaani kweli unampelekea barua?
Uff. Haya bwana, shukrani.
Ila mzee, karibu tena bana. Mzee.
Nenda, nenda, mbembeleze anipende.
Yaani Siku hizi bwana ana tabu sana.
na umweleze ya nafsi yangu. Nenda mbembeleze anipende, anipende, na umweleze ya nafsi yangu, nafsi yangu. Nenda mbembeleze anipende, anipende, na umweleze ya nafsi yangu, ya nafsi yangu, ya nafsi yangu. Mwambie mimi nampenda na simtamani, mimi yule naijua anaipi thamani. Mwambie mimi nikipenda huwa naeka ndani, mimi si wale wa kuokota barabarani. Nenda